Mbavu. Sikujua what it was. Nikatuma mtu hapo nje rider kwa hiyo wines, akaenda akaniletea painkillers, they were not working. Nikaenda nikaamsha Kioi, alikuwa amezima. Nika drive gari ilikuwa ya jamaa mwingine anaishi fedha, sijui jamaa anaitwa aje, ni Mkisii. Nika drive nikafika home, juu nilikuwa najua nikifika home maybe ni pneumonia na niko na deep heat, maybe I'd rub it nitakuwa sawa. Nika rub, haikuwork. Vile tulifika home, Kioi alikuwa amezima. Nikamwamsha nikamwambia, "You need to get me to the hospital." Akaniambia, "Kwa nini?" Juu mimi sikuangi ule mtu wa kugonjeka ovyo ovyo. We went to the hospital, tukafika hiyo hospitali ameita aje? Tukafika hiyo hospitali iko Utawala. Tukiwa hapo nikaambiwa nifanyiwe scan sijui nini. Kioi akanifikisha na yeye akatoka, akaniambia anaenda kutafuta do, hakuwa na do ya hosi. So huyu daktari nikamwambia akaambiwa afanye scan, akanifanyia, akasema kila organs zote ziko sawa, Kenya naona ni ovarian cyst, na ovarian cyst ifai kuuma kwa mbavu, inafaa kukua kwa abdomen. Akaniuliza kama najua nakuanga na ovarian cyst, nikamwambia no, sijui. Akaniambia sawa. So I was in so much pain. Now daktari they had wananiambia nipigie Kioi, nampigia, nilimpigia like 100 times. Ananiambia nakuja na nimetoka huko, sijui nani amemtumia pesa kwa mani.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwa nguruwe ni uchungu, ni mtamu, lakini kwa mwanadamu ni uchungu.
Eh? Eh? Hey. Mtapeana ukimwi, mutauana, mtiane vidole,
Sawa.
mucheat.
Ukituma rafiki yako akuje kwa nyumba ndio ni mseduce.
Comment section pia na huyo Keti msimtusi tafadhali. Tunakunywa chai tu. Au mjui, umesikia vitu kwa internet, umesikia vitu kwa internet, tunaenda nalo. Matusi msitukanane hapa tafadhali. Thank you.
Ndio upate makosa kwangu. Ndakosa, ndafanya, nitafanya. Na hata hiyo siku nikamtumia 1500 shillings na nikamwambia aniletee Gilbey's.
Eh?
Ukaniletea askari kwa nyumba wenye walikuja kunipiga, na wewe ndio ulikuwa umetoka kucheat. Mimi Kate, twende sahi kwa hospitali Bristol Park Utawala. Nilikopa mpaka Steve Nice 100,000 tukalipa. Ulikuwa umesema uko na shida sijui inaitwa ovary what, ukakuja ukadanganya watu, mimi ndio nilikula.
Really?
Sawa, ulikuwa na ovarian cyst. Sijawahi lala ukiwa mgonjwa, lakini wewe uliposikia nimepata accident, I am bleeding, natapika damu, wewe ulienda kwa wanaume. Huyo mwanaume ananiambia she is busy. After nimepata accident nikitoka kwa mili, ulikuja kwa nyumba after one week kuja kuniona tu.
Keti mwen, hiyo pesa mlirejesha kweli? Mara mtu yoyote ambaye anaishi Afrika, sio kwa ubaya, akikwambia tuwe mtu wa majuu nikopeshe pesa nitakurudishia mwisho wa mwezi, hebu toroka kidogo, mambo ni mazito hapo.
Atakurudishia kwa njia gani? Saa ngapi? Je, hii pesa ambayo mlikopa ya Steve Nice, hiyo 100 mlilipa kweli? Au ndio ilienda na maji? Mara siku hizi mnapigana.
Steve Nice, ngoja kidogo, acheni kunipigia. Acheni kunipigia.
Eh?
Steve Nice alikuwa anakukatia
Eh?
mara moja tu ile hai kwa live, wewe ukajaa inbox yake akanitumia kila kitu, nikavumilia
Mama. Eh? Eh.
sana.
Ala.
Sawa, ndio huyu Montes Kenya.
Eh?
Huyu Montes Kenya alinitumia 20,000 nisaidie mama yako, na si mamangu. Mamangu ananipigia simu namtumia kadhao, alafu kwenu ndio niko.
Hey. Eh? Kakuru guys. Ala. Kate, congratulations. Unajituma sana baby girl. Lazima ujitume bwana. Maisha yenyewe ndo haya haya.
No, hakuna cha kunipigia ni nyamaze, hata marafiki zake. Stop, hakuna. Wacheni niongee nitoke, wacheni niongee nitoke.
Ongea yote. Ongea Peter.
Siku ambayo nilikuja kwa Emashir, si nilikupata kwa Omondi na Omondi. Unajua bibi ya Omondi ndiye aliniambia wewe ndio ulikuwa umejifunika kwa blanketi
Kate Mwende umekuja na sudo sasa. Umetoroka na ile akaunti yako, unakuja na sudo inaitwa 123. Sasa hapo nimeangalia, nimekufuatilia sana. Thank you Steve. Thank you Patty. God bless you. Nimeangalia, nimekuchunguza sana akaunti yako ilivyopotea, ukaswitch, ukaja na hii inaitwa 123. Mbona unabishana na allegation za Peter Kioi? Wewe tunaijua. Tuko very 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 important.
Na Omondi ikadanganyika ikasemekana ni Base TV. Unajua nilikuwa na Okari kwa Okari, sawa, nilikuwa hapo, akaniambia bibi ya Omondi anaitwa Liz, akaniambia Peter Kioi, do you know this happened and this and this? Nikamwambia it's okay. Wakati Okari alikuwa
Simunana ametoroka. Mambo ni mazito. Focus, tunywe chai.
Bibi ya Omondi, sawa, si nilikubali, sikumjudge.
Yeah.
Hata Omondi simchukii juu hakunikula,
Eh?
sawa, hana makosa juu alipewa.
Hey.
Ukiwa umeenda Mombasa ukiwa umekalia boat,
Yaani wewe nimekutaja tu umetoroka na ile sudo tena. Wewe jisikie huko nyumbani bwana. Sasa unataka kucreate nyingine ya nini? 1 2 3. Kate unaenda wapi? Ah. Kumbuka hapa ni kwa mwalimu. Mimi na macho. Yaani kila comment inayopita hata zikia 1000 umerudi, congratulations, umerudi na main.
Thank you so much.
Nikakuangalia kwa live. Nikaona vile uko. Nikakutumia 5000. Ujirudishe Nairobi.
Eh?
Juu ulikuwa imeshindikana. Niko sure Kate. Hata kama sio mimi, hii TikTok hujulikani.
Eh?
Hata watu hawangekusikiza. I'm being honest.
Eh?
Kama sio Kioi, hauwezi julikana, na hata bila kutaja Kioi hauwezi sikika.
Eh? Kwa nini?
Nimekufunika mengi nikiwa nalia peke yangu. Najua mimi ni mwanadamu.
Ni ukweli au? Ni ukweli.
Najua niko na makosa mingi.
By the way, could be true then. Sababu nakumbuka Kate. Kate alikuwa sio mtu wa kamera. Alikuwa anajificha sana kipindi hicho. Na Peter hakuwa anataka Kate aje kwa kamera. Ah. Okay, hapo nao ni ukweli. Okay.
Najua siko msafi, naweza kuwa nimekosea sana. Lakini Kate, kwa wanawake wote wenye nimeikosea, wewe you should sit down, ukikalia kitu ukijua hii ni ya Kioi.
Eh?
Ukipika ukijua vitu hata sufuria ni ya Kioi.
Eh?
Sawa. Ukikuwa una move, ukivaa ujue unavaa Kioi.
Eh?
Na nimekuambia kama unajiamini leo, toa kila kitu ambayo ni ya Kioi, weka nje. Weka nje.
Eh?
Si unajiamini?
Eh?
Kama wewe ni mwanamke kamili na umejiweza, weka zote nje na zikujia bila aibu.
Unasema kweli? Ni mbaya. Kate, unaambiwa toa kila kitu ulichokuwa nacho cha kwako wewe, vilivyobaki vyote ni vya Peter Kioi. Eti hiyo nyumba, hicho kioo, hiyo TV. By the way, hivyo vitu vilikuwa kwa Kondeleman. I do remember kuna baadhi ya vitu vilihamishwa kwako. Rosso alinunuaga hivyo vitu. Nakumbuka Peter alianza uongo, alianza wizi mapema. I do remember. Rosso alivyotoa Kondeleman huko Shakahola huko, akamhamisha kwenye nyumba nzuri, akanunua TV, sofa na vitu vingine. Baadaye Peter Kioi akazunguka, alipewa pesa alipie Kondeleman si miezi 6. Peter akalipa mwezi mmoja na nusu, si mwezi miwili. Kwanza mwezi haujaisha, ni mwezi mmoja. Pesa nyingine akaweka kwa mfuko. Baadaye kwa kuwa hakukuwa kuna connection between Rosso na Kondeleman, Peter ndo alikuwa katikati. Then nikapigiwa. Nilivyopigiwa nakumbuka, mimi sipendi ujinga. Nikamwambia Peter, mlipoanza mambo yenu hamkunishirikisha na kwa haya hayanihusu. Akamtafuta Shiro. Rosso alikuwa apokee simu yake. Mimi nikamfuata Rosso nikamwambia, Peter nakutafuta Kondeleman, eti kuna pesa inahitajika Kondeleman. Akanambia BK, mimi nimelipa, nime 6 months, nimelipia miezi 6. Nikamwambia hapana, hiyo pesa ilishaenda. Eti Kondeleman akafukuzwa ndani ya nyumba. Akafukuzwa, nyumba ikafungwa. Nyumba ilipofungwa sasa, Peter alicheza kama yeye, si akipita Kioi. Pia naona umewakosea watu wengi. Umewakosea watu wengi sana. Sio itakavyokuwa. Peter akazunguka kaenda kwa caretaker, akatoa vitu vyote ndani. Kumbe ilikuwa ni biashara, ni mboka. Ilikuwa ni mboka. Vitu vya Kondeleman havikumwendea, Peter ndo akaondoka navyo. TV na viti, sofa na vitu vingine. Kondeleman akaanza zero. Hao malipo ni hapa duniani, akhera ni mahesabu.
Au na wewe unajiita anonymous, punguza matusi. Nataka kukublock na wewe pia umezidi mambo mengi. Unajua ya akaunti ya Chebo mimi ndo niko ndani. Nimeona message ambazo umemtumia Chebo. Umemtusi matusi ya nguoni. Mnaulizana nini? Unamtukana wa nini na mimi ndo naona? Nimeona matusi yote ambayo umetukana. Gunia nzima ya matusi from nowhere. Ina maana wewe ni adui wewe. Akili yangu iko very busy na wajua. Unaonaje nikupeleke Shakahola sasa ili uungane na maadui wengine? Mimi nimesema ni muda. Sio Geoffrey, huyo sio, msimsemee uongo. Hapana, hata Geoffrey akifungua live, huyu anakuwa hapo comment section akicomment. Mimi nafuatiliaga vitu vizuri tu. Matusi yote yale yalikuwa ni ya nini? So kwa sababu na umetukana, mimi ndo nimeyaona yamenifikia moja kwa moja. Allow me ujiunge na maadui. Najua unawe ni keyboard warrior. Mimi sikutusi, but kwa kuwa umemvunjia heshima mtu ambaye unisupport hapa ni sasa unashindwa kunipiga vita mimi, unampiga vita mtu ambaye unisupport. So kwenye hilo hapo naomba samahani sana, nikupeleke kula biskuti na nyama. Tukutane huko kwenye live zingine ukinikanyaga pia. Thank you. Very important. Uko wapi? Uko wapi? Yeah, uko huyu hapa. Anonymous. Mungu azidi kukulinda huko ulipo. Thank you, bye. Tuendelee na recording. Yeah.
Na nikwambie kitu ingine. Amongst the things zinaniudhi, you are amongst one.
Eh?
You are number one. Wachana na ugonjwa, wachana na watu wengine wananisumbua, wachana na finance. You are number one.
Keti utapanda, subiri. Eh? Number one. Keti, umesikia Peter Kioi anakuambia eti katika mambo yote ambayo yanamsumbua eti nawe pia ni number one. Na hii tabia kukujua kwenye chupa ilikuwepo. Hey, Mtume Muhammad.
Let's be honest. Hata ile siku yenye tumekosana mara moja hivi tu unaniambia nimenyonga na wanawake, hata sasa naweza nyongesha, lakini Big Daddy alikufanyia nini? Hakukuanika.
Subiri, stopisha kidogo hiyo kitu. Watu chai imeisha, watu wa hizi baji moja nizitoe kidogo nipumue na mimi yeah. Funga na hii kwa sababu nimezi advertise zaidi ya masaa 3, which is really good. Keti Mwende, usimute, unakuja kumute tena na recording inaendelea. Karibu.
Asante, nasikiza kwanza, nitajibu baadaye.
Sasa usikilizie chini, hiyo kitu sipendagi. Unasikilizia juu VIP na hujalipia. Wewe sikilizia chini utanijibu.
Sawa.
Na uko wapi?
Sawa.
Sauti yako ni kama juisi ya tende. Uko wapi?
Niko mahali, acha nisikizie chini, tutazungumza baadaye. I'll respond to what's worth response na vitu zingine I'll let go.
Inakaribia kuisha ya. Sawa.
Yamaliza tu, I'll come.
You will come, okay.
Usinikojolee tu. Unajua kukamu tena kuna njia mbili. Kuna kukamu kuja na kukamu na kunamaliza nyege. Thank you, very important.
Aya, kwa heri, nishushe basi.
Okay, sawa. Kate Mwende.
So you are the one that is telling me ni, wakati ulisema nilikuwa na date Mkisii na ulikuwa unajua vizuri sana kwamba mimi nateseka, so uliniambia kuwa mjanja kula pesa zao ulete.
Ala.
That is the truth.
Eh?
Hata siku yenye nimetumia pesa ya hospitali, kama nadanganya, ni wewe ndio mtu wa kwanza kukutumia pesa.
Si nilisema? Hii si nilisema? Ile pesa ya mchango tuliochanga over 200K. Japo mimi niliangalia tu jicho langu la kumana nikanambia no, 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 no. Nilisikia nafsi inaniambia BK stay away. Nikafunga nyege makende yangu huyo. Kwa sababu nilijua ule mchango unafanywa kwa sababu ya mapingano. Kuna timu ya huko na timu ya wanapiga, nikajitoa na watu wangu. Hasa kumbe ilikuwa 280. Kate Mwende ulikula, kumbe ulikula ile pesa. Wewe ndo mtu wa kwanza nilisema.
Ewe Kate Mwende, naitwa Catherine Mwende Nzisa, ulibadilisha juzi najiita Nziva. That's the truth.
We wewe so mlikuwa biashara.
Hata saa ingine nafuliza ndio ukule. Kwani Kate, fungua saa hii live waoneshe chakula kwa nyumba kama iko.
Ha?
Iko.
Eh? Ha?
Huyu Miss Pretty mwenye unamtukana, haujui juzi nimemwomba pesa nikalala nje nikakutumia wewe
Really?
ndio ukule.
Eh?
Unamtukana. Yako kwa nguruwe ni uchungu. Nikaona mama yako hata ana sweta, nikatoa mpaka nguo ya kwa nguruwe mama yako avae.
Eh? Eh? Hey. Kuna kitu hapa hakiko sawa. Pia ooh, beautiful. Thank you so much. Kuna kitu hakiko sawa. Hii mapenzi yao ni toxic but watarudiana, wana uwezo wa kurudiana. Na Peter mbali na yote, Kate ndo ameanza hii vita na Peter ame respond, but ukiangalia bado kuna umapenzi katikati hapo bado upo. Yeah, so kuna kitu nimekiona hapo.
Unapostia watu ukiwa Mombasa. The same time your mom is calling me akiniomba lunch na supper.
Eh? Ala.
Natuma tu. Ulidanganya umelipia sister yako 400,000. Ya nini? Wapi? Lini? Unamtukana kwa nini? Hiyo ni uongo. 400,000 Kate, utatoa wapi?
Eh?
Ikiwa hauna 1000 ya chakula, utatoa 400,000 wapi?
Really?
Nimekuambia nini? Unadanganya watu TikTok, unalipa nyumba
Niko poa bonde. Niaje?
ya mama yako 20,000 na anaishi nyumba ya 3500.
No. Ala. Eh?
Na unadanganya. Kama kuna watu wa kuweza kunirudishia vitu zao, Si wewe uanze kunirudishia tuone kama unaweza.
Kate, au ndo ulimroga huyu? Na sia usiku halali. Eti anakimbizwa na majini. Eti majini anamkimbiza usiku halali, so lazima anywe pombe abaki hivi. Eti akifumba tu macho anapigwa vibao kama mbuzi. Umeangalia mpaka hata hapa kwenye kichwa ni kama amepigwa shoka ya kichwa alivyoamka asubuhi. He has a lot to deal with. Kama unajua he has a lot to deal with, mbona umuonee huruma na mlikuwa mna mengi? So ina maana majini kumbe ni ukweli. Eti amegonganishwa ukuta, nani kichwa kwa ukuta. Boom! Alivyoanza kusinzia tukwambia hapa hakuna kulala mpaka ulipe madeni na kiende ka We? Haya mambo ni
Mimi wakati nilikuwa natusiwa Omondi FM niwache. Wakati nilikuwa natusiwa na Kate
na VT
na maneno yote sijawahi kupost
Mnikumbushe kidogo. Nasikia nani anaitwa? Anaitwa nani huyu dem? Huyu ambaye amepigwa ngumi ya hapa ya kidevu kikaanguka. Anaitwa? Kuna huyu dem alipigwa ngumi ya hapa. Kiujumla alichomeka ngali mdogo. Ana alama hapa kwenye ndevu. Sonkei. Kumbe hamjui mambo nyinyi. Nasikia Sonkei amemlipia Peter Kioi deni. Ukweli ni upi? Na hiyo deni imelipwa saa ngapi kwa nani? Muniambie. Ni kwa marehemu ule kijana ambaye amefariki na kansa wamelipwa pesa au ni kwa nani? Amelipa deni ya Nelson. So umejua ni kiasi gani? How much? Sasa utalipa deni ambayo hujui kiasi ni kiasi kweli? Au alilipa lakini too late. How much alilipa? Kwa sababu nimesikia kwa street hivyo kwamba Sonkei amemlipia Peter Kioi. But amemlipia ngapi ndio tunaulizana hapo kwanza. Yote ngapi? Ona huyu. Eti yote.
Hata uchi yake. Na unajua niko nazo zote zetu. Mimi hata leo naweza jipost kijana. Tupatie watu hata at least waone some styles zenye tulikuwa tunafanya.
Ala?
Naweza. Naweza by the way.
By the way, inasemekana kwamba Kate na Peter Kioi mlikuwa mkifanya tombe tombe mnajirekodi na Snapchat. Yes. By the way, leo ndo nimegundua kweli Peter Kioi yuko Snapchat. I mean, nimeona, nimepata notification. Na akasema kwamba video zote mkifanya tombe tombe zipo Snapchat, na amerudi tena huko amepata password. Kwa hiyo muda wote anatamani muweze kuanikana, na hata kuanika peke yako, eti mtajianika nyinyi wote. Unajua yeye amesema amekaribia kufa, so he has nothing to lose, alivyosema yeye. Yeah.
Naweza, tuko nazo zote mpaka ukiteka kwa kioo.
Kwa kioo?
Tulikuwa mpaka kwa balcony jirani akituwatch. Naweza wapea tu at least waone kuna style zingine ziko hivi hivi. Kuna bata style, kunguru style. Naweza by the way.
Ewe.
Leo nayo ni siku yangu.
Hata afungue live anitukane aje. Kwanza mwambieni kabla utukane Kioi, usikalie kiti yake, mtolee nje. Usipikie vyombo zake, toa nje.
Oh, so vyombo na viti ni vya Peter Kioi. Okay. Hebu mtuletee hizo stingo tuone. Nijue, nataka kujua namna Kate anavyopanua, anavyomon, anavyokojoa. Yes. Kwani ni kesho? Kama mlipata nguvu ya kujirekodi mastingo, tunataka tuone kunavyoenda tu. Siku nyingi sijaingia Telegram kuchungulia kunaendaje. Mtupeleke na huu mtaratara bwana. Msikae na hivyo vitu mlivirekodi vya nini? Mtupeleke tujue namna mnarushiana kwa balcony. Mtupe mautamu. Na wewe Kate pia utuelekeze. Hivyo vidole ulikuwa unavirusha kwa nani, vilikuwa vinaingia wapi? Katika hizo video zenu mtuletee. Hakuna kufa mapema hapa. Hakuna kutorokana.
Sawa.
Eh?
Hadi hizo utanitumia kwa ulinitumia pesa zangu.
Eh?
Eh? Toa nje.
Hey.
Na nimekuwa wacha kumtishia tishia. Ae, yetu na Kate leo lazima itrend. Ni mimi na Kate leo. Sijawahi kweli post mwanamke uchi yake, lakini wacha leo ni post hata mimi nijiwatch. Leo.
Ngoja.
Leo nayo ni mbaya. Kitambo ifike jioni. Na si post yake ati ndio nimwaibishe.
Eh?
Na post yeye na mimi.
Eh?
Yeye na mimi.
Eh?
Saa ingine mkiraise standard.
Eh?
Uraise lifestyle. Uraise hairstyle pia.
Eh? Kate, umesema utaendelea kumwanika zaidi, una mengi ya kuzungumzia. Haya, mtupe chai.
Pressure. Kate nimeshangaa kiniita homeless. Alafu naangalia kwake, we, naona kila kitu yangu. Alafu namuuliza anajifanya ajui. Ati vitu zako ulisahau mahali niliwacha kweli? Nilimwambia you don't have a difference with Amalia. Hata afadhali basi Amalia juu hajaongea.
Okay. Eh?
Mtoto wako nilimchukua kama wangu.
Oh.
Hata wakiniambia mimi sikuwahi kusaidia watoto wangu, wako atalalamika. Hata snacks za jana ni mimi nimenunua.
Eh? Peter. Baba Paroko.
Jana.
Eh? Paroko. Na snacks za jana za mtoto wa Kate umenunua jana.
Jana.
Jana. Hebu rudia tena jana.
Jana.
Rudia.
Jana.
Eh? Rudia tena neno jana nisikie.
Jana.
Mama.
Jana.
Nimeshasikia. Endelea. Eh?
Ha? Na usipost na simu yangu.
Ah? Simu yako tena? Ana simu yako? Tapuru guys. Yeah.
Tuendee vitu vyetu kwa Kate.
Na haina haja tuendelee.
Eh?
Jinaona tukiuana kabisa. Tutauana.
Eh? Eh. Ama
Lazima I swear before God. Ameongea mengi.
Eh?
Guys, hamjawahi kumwambia
Eh.
na umrudishie vile ulikuwa unamdinya. Uzuri mboro yangu pia inaweza kuwa ilipata bruises.
Eh?
Eh? Sasa kila mtu arudishane, kama ni mboro na kuma turudishane,
Ala.
Lakini usikuje kunitusi na unakuja kunitusi ati siku nimeenda tu rehab.
Eh?
Juu unajua siwezi jibu.
Hey.
Mdomo iliponza kichwa.
Chunga sana mdomo wako.
Mdomo uliponza kichwa. Unaona?
Hapo hapo. Peter Kioi, wait. Umesema? Lazima Peter. Lazima tuende na hii mtaratara vizuri. Umesema ati mdomo? Mtume Muhammad, ya mambo ni mazito. Uliponza kichwa sana. Thank you.
Adui ya kichwa siku zote ni shingo. Adui ya kichwa ni shingo. Uliona sitakuja
Eh?
kabisa, singekuja hata saa hii saa 12 niko Utawala.
Eh?
Si mlikuwa hapa nikitusiwa hapa?
Eh?
Tulia kidogo. Si mlikuwa hapa Akienda kwa Boscan.
Airbnb. Eh, kwangu. Peter, Peter. Koma kama ulivyokoma chupa la Rihabu kulikojolea ukalitupa. Keti alipanda kwangu saa ngapi? Alikuwa huko kwa rais wa mazuzu mwingine huko, sitaki kumtaja jina. Hakuja kwangu. Hakuja kwangu, alienda kufunguka huko, sio kwangu. So, usinishirikishe kwenye mambo yenu. Thank you. Yeah. Mnanipitishia magumu.
Sasa ulikuwa unamsupport. Saa hii mnisupport pia.
Thank you. Thank you.
Saa hii mnisupport.
Eh? La. Nasemea uongo mkisikia.
Saa hii mnisupport. Uniambie.
Sasa Peter, na wewe tukusapoti vipi na umesema kwa nani kwa Kolo? Tusikupee sympathy. Msituchanganye kwa hii TikTok bwana. Ulisema tukuache utakuwa sawa, si alisema mwenyewe? Sasa mbona anasema tumsupport na amesema tusimpatie sympathy? Which is which? Msituvuruge bwana. Eh?
Mtu wako aishaitwa akadinyo ukiwa mtu wako Anaitwa vizuri.
Hao ni stress.
Kuja hapa.
Ni stress.
Sio wewe. Kuja. Na anaenda.
Man.
Uniambie wewe ni mwanaume umelala kwa nyumba na mtu hayuko kwa nyumba for one week.
Oh, mumesema ni depression na stress zinamsumbua. So akiongea hivi baadaye anabadilisha. Oh, okay.
Si alikuwa
Meanwhile, katikati ya hii recording tunasema Kenya pumzika kwa amani. Kinyanjui, pumzika kwa amani mzee.
Mungu akusamee madhambi yako uliyoyatenda ukijua, mengine ukiwa haujui. Nasikia leo ndo umepumzishwa. Kuna mtu ananikujia hapa na maubaya. Ngoja nimpeleke huko panapostahili, sitaki mazoea. Mimi naongea vitu vingine let him be. Kinya, nichukue hii opportunity kusema asante kwa Mungu kukupa uhai. Tunaomba Mungu pia tufikishe katika umri au age ulioifikia. Pumzika kwa amani. Nafikiri leo ni siku yako ya kwanza kulala kaburini leo. Ni safari ya sisi wote, tutafika huko. Lakini Mungu asituchukue mapema jamani, hapana. Hapana. It's too much. Mimi nakutakia kila la heri huko. Pumzika tu kwa amani, nuru ya milele kwenye kaburi lako.
Hapa akisema pesa niyapeleka road trip. Usipost na simu yangu. Simu yangu ni iPhone, uko nayo. Si eti nyingine ni yangu. Kama sio hivyo, juu ya kwanza nilipa 30,000, ya pili 30,000, 60,000. Hebu nipe. Leta viti zote, leta meza, leta kiti nini, kila kitu.
Kate, inasemekana simu unatumia iPhone ni ya Peter Kioi, iPhone 13. Eh?
Leta zote. Na utoe hizo nguo tuone kama utaenda uchi. Na kuna dem ako TikTok anaitwa Feimin. Feimin.
Toka.
Walikuwa sana marafiki hivi.
Eh?
Ati iPhone 30 pekee. Yeye alitaka alipa mdogo.
Wewe unajiita nani? Utablokiwa pia. Acha mambo yako tafadhali, jiheshimu. Hii story ni between Peter Kioi na Kate. Watu wawili ambao wamekuwa wakilala kitanda kimoja. Sasa mambo ya kuingiza mzazi wa Kate tena si aletwe, si afanyeje? Tafadhali heshimu mzazi. Vita zingine mpigane wenyewe kwa wenyewe, msingize mzazi. Tafadhali sana. Heshimu mzazi wa wenyewe. Na sijui kwa nini watu wengine mnakuwa bitter na story si ya kwenu. Story si ya kwangu au si ya kwako. Story ya hawa wawili wawili ambao wanaanikana. Unapata wapi nguvu ya chuki na kuanza kupigana vita wenyewe kwa wenyewe? Mtakufa na ugonjwa wa moyo. Si niko hapa. Nishawaambia TikTok chai ikijitokeza, kuwa neutral, usikae kwa upande, mtakufa mapema. Imagine wawili waliolala kitanda kimoja, wewe ndo unaumia. Acha hizo maneno. Focus.
Kwani si ni 30? Kwani ni vile hauna iPhone juu hauna 30K. Ukikuwa na 25,000 iPhone unapata. Msidanganywe huku nje, tunaishi kufake.
Eh?
Nataka urudie nyuma yangu. Faking.
Fake ni tena.
Tunaishi kufake.
Ala.
Rudia nyuma yangu. Sema fake.
Eh?
Tunaishi kufake. Afadhali Kioi unamuona kwa baa, unasema ana makao na umetulia, kuliko mtu anakuonyesha anaishi maisha mzuri na hakuna pressure ya social media.
Yes.
Ni pressure huku nje. Ati na kwa comment section kana kaitu oh, kani kaseo. Unajua kuna mtu alimtengeneza akue hapo.
Eh? Really?
Na waonanga comment section nacheka.
Ala. Niko poa. Aki Malebo.
Lakini kuna kitu moja na laumu. Sema niulize ni gani?
Wait.
Nimevuruta eti Kate amenifanya chekesha. Kate amekimbia haraka sana kuna nifollow. Anyway, karibu sana Kate.
Asante BK.
Umesikia haya mambo yote yanaendelea.
Nimesikia kila kitu. Ya mwisho nimesikia kuhusu iPhone. If it was that cheap to get, angekuwa anatumia Samsung A16 yenye analipa 83 bob daily. iPhone ya kwanza, I can send you the videos. Alikanyaga na gari juu alikuwa amechukua that day na alikuwa amekasirika na 30K and we were supposed to pay 6K weekly. Akakanyaga na gari and that was it. Ikaishanga hivyo. I can share with you the video of the phone. I have it with me. Hana. Secondly, mambo ya ati kukaa nini? I wish he had a home. The first thing that anafaa kuconcentrate nayo kabla kuja nifuate mimi ni kufuatana na kwenye anafaa kukuwa naishi. Mimi na yeye tuna tofauti sana kubwa. Kwangu nina nyumba na nina nyumba yangu, naishi kwangu, nalipa rent kwangu.
Sinikuone Kate.
Yeye he ran away from responsibilities. Acha kusema Amali, Amali is my neighbor. Alikuja akakuja kuhamia in my neighborhood na mi siku care about him. He used to come to knock into my gate and hakuna mtu mwenye alishamfungulia. And secondly, anafaa kuni address akiwa place yenye anaweza amka hata aingie kwake saa 10 asubuhi ama saa yenye anataka kuingia. Mimi si kama yeye, mtu mwenye analala mahali giza imempata. We are two different people. Juzi amepatikana kwa nyumba ya mtu amepigwa kona alama kwa uso juu alipatikana kwa nyumba wenyewe. I'm unlike him. Before he compares him to me, anafaa kukuwa na long way to go. Mimi ni vile hajaipata mtu kama mimi. Nilikuwa nampea space, ananyonga na kina Sakena na kina nani wote in my presence. Even Brad's doll before akufe, mimi I used to know her. Ni vile sikutaka kuja on public niseme eti I knew her. I knew her through him. You know? He's been receiving each and every gift kutoka kwa kina nani wote nikiwa hapo kama nimenyamaza.
Akina gani unazungumzia Kate?
Sikia. Okay, acha nikae vizuri BK.
Hebu nikuone.
Mimi
Pokea upako tafadhali. Unajua nikikuangalia uso eh?
siwezi Siwezi fungua kamera saizi. Maybe I will later.
Hebu correct hiyo kitu. Ni Sakina gani unazungumzia?
Sakena, si alisema hadi Sakena, si alikulanga hadi Jennifer kwa gari, si alikuwa amepewa na gari na Jennifer. And one thing, acha kushinda akisema
Oh, wait. No, wait, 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 wait. Unatupeleka na mtaratara sana.
Ni vile BK nimechoka na hizi story.
Unazungumzia Jennifer?
I cannot be repeating things over and over.
Okay. Okay, unazungumzia Sakina au unazungumzia Jennifer?
Sakena, Jennifer wote wako the same place. Jennifer alikulana na yeye kwa gari yenye ilikuwa ya kwanza before akuje kununua hiyo kadudu yake ya blue ndo akuje kubuy gari yenye ako nayo saizi. Walikulana kwa gari na Kioi said it. Alisema yeye mwenyewe akasema unaongea na nini na mimi na nilikukula kwa gari. I know a lot of things lakini hata asinipush, amenipush to that corner. Let's go that way. Let's move to that space. Niambieni kenye mnataka kujua sasa.
Amesema utoe kiti, TV na kioo vyote ni vya kwake na vyombo.
Vitu zangu niki vile nilitoka, hata akisema story ya maziko ya Milly, mi sikukuwa naye kwa nyumba. That's one thing that yenye watu hawajui. Nilikuwa nimeshatoroka like 2 weeks before. After hiyo video yenye nimepost saizi yenye nilikuwa na black eye mbili amenipiga, nilimwacha, alikuwa amelala kwa gari, alinifungia kwa nyumba, akashuka chini, akalala kwa hiyo gari. Gari ilikuwa ya madam anaitwa Masi. Hata Sanibi akikuja kujisema eti yeye ndo alikuwa mwenye gari, he wasn't the one, ilikuwa Fielder na ilikuwa ya Masi. Na Masi alikuwa anafanya kazi za hizi anchezi za kupeleka watu majuu. I kept quiet on all that. Hata Sanibi akiniongelelea ama nini everything, mi nikanyamaza, you know? Okay. About mimi
Inakuwaje ulipewa pesa zaidi ya pesa, yani pesa mwisho wa siku na kucheza aviator?
Acha nikwambie, tulikuwa na caretaker. Ni vile sasa hizi access residence yangu. Caretaker mwenye alikuja Kioi alikuwa amewekwa na Roch that time nikimjua.
Roach hata nilikuwa na nyamaza, wanaongea for hours.
Ongelea focus.
Anapiga And I'm not losing my focus. Nakwambia that ndo sasa ujue how he came to know my place and the life that I was living.
No, sasa tujibu.
Alikujanga akanipata kwangu after alikuwa amewekwa na mtu wake, akapeana vitu zake TikTok, mkiona kila kitu. Alimove in kwangu, alipeana vitu zake TikTok live, kila mtu akiona, na akamove in kwangu. Nikamuuliza, hata alikuwa anauliza mambo za fridge yangu sijui nini, nikamwambia hakuna mahali fridge yangu inaenda. Akiniambia nitakubuyia double door, nikamwambia hapana, hakuna mahali fridge yangu inaenda, because I know the state, I know the struggle that I went through to get that fridge. So that time vile alikuja akahamia kwangu, hatukukuwa hata na issues zozote. Akakuja akakaa akakaa akakaa, akaanza kuchange, akakuwa hatuhusiani na watu cause I was never entertaining that in my space. After that akakuja akaanza kukua violent. One day, two day, third, fourth, over 100 times. The first day alinipiga kofi. I'm used to wearing glasses. Anapiga, ananifanyia kila kitu. That time siku consider that it was that serious. Okay, let's stop that at that point. What's the present news that you're getting?
Hapo nikuulize, Jennifer huyu mmoja Bahati Bukuku alinyonga na Peter Kioi?
Hakunyonga, alikulana kwa gari ya Jennifer.
Mtume Muhammadi. Na una evidence yote kuhusu Sakina unazungumzia?
Kwani Kioi alikuja akaambia Sakina ulikuwa unanionyesha kinembe Kate kama amelala. Kwani where were you those days?
So ni maneno.
Where were you?
Okay.
Hata Sakina alikuwa ananipigia, anapigia Kioi simu, Kioi ananipea simu. I used to cover him a lot of times just because that alikuwa na mimi, wanawake walikuwa na mheshimu, wanajua mimi niko and that's it. Hata kuna mwanamke alikuwa ameoffer kunibuyia iPhone 17. Sijui hata vile walikosana na Kioi, hiyo story ikaisha. I used to cover him. Hao wanawake, they are very dangerous. Whether you're married or not, they don't care. Wananiongelesha vizuri, pia Kate simu niongee naye, ni Mkamba wetu, nini nini nini, and then that's it. Hizo ni vitu zenye zilikuwa kwa nyumba and not anywhere else. I'm so much ready to open up on everything, each and everything that you want me to answer. I'm here for that.
Na ilikuwa ukamshauri kwamba aibia wa mama wa majuu mkule pesa?
Thank you. Sikumshauri, nilimpata na hiyo maisha. Nilikwambia mi nilimjua when it started with Roach. Sikukuwa najua kama kuna hawa wengine wote. It's a sequence, it's a all long nini.
Na
It's long.
Mungu mtu akili chafu. Yaani kuuliza mambo ya Okay, Aviator imekuwaje hapo?
Okay, nilikuwa najibu Aviator. Aviator caretaker wetu ndo alikuwa anaicheza. Alikuwa anaitwa Dennis that time. Before Kioi ambribe akose kulipa nyumba miezi 2, akimdanganyanga azime stima, anampea 200, anambuyia kanusu, anamwekea 500 ya kucheza Aviator, akafutwa kazi after nilikuja later on. So sorry, Aviator mimi BK, I swear I don't even have it on my phone. Ni vile unakaanga na mtu, hata si Aviator peke yake, tulikuwa tunacheza na yeye hadi Game Mania, tulichezanga na yeye that time. Hata it wasn't his money, ikukuwa pesa yake hata. Tulichezanga na yeye siku moja nikakuliwangwa 7000. Akaniambia nipe nikurudishie, akarudisha ikiwa 10,000. Akaicheza yeye mwenyewe ikarudi ikiwa 10,000. I'm not into gambling. I'm not a gambler. And him saying that is all lies. You should get something else better to sully my name with. Not Aviator. I'm not a fan of, I'm not a gambler.
Too much information. Na ilikuwaje pia juzi ulikuja kutulilia kwamba umemlipia mama 20K ya nyumba, kumbe mama anaishi kwenye nyumba ya 3K.
Acha nikwambie nani Big K. Mlikuja nyinyi ndo wewe, nilikuja kuongea story yangu. It wasn't anyone's story. Nilisema my house, my own house, I'm paying 20,000. You know? Na nikasema I cannot be paying my house 20,000 at the same time. My mom is a saloonist. Watu wenye wanamjua kutoka kitambo. Na mimi kumtoa South B kwenye tunaishi ni vile hata Kioi hajui historia yangu. Nimetoka South B huko ghetto. I've been in the ghetto for the longest. Mimi kutoa mamangu ghetto to Mlolongo, it was a fucking very big achievement.
Kutoka huko kwa mabati, mara tumechomekewa each and every time. Like ni vile tu watu wengi wajuu, watu wenye wanajua nimetoka ghetto mimi. Hata nikikuja kujitafutia huku nje, nimetoka ghetto, nimetoka kwa hizo nyumba za mabati za 1500, nimetoka South B, najulikana commercial, kutoka commercial wenye wanajua nani, watu wanajua Marigoine, Fuata Nyayo, huko chini Ruben, I've been there, nimelelewa huko. Sawa. So kutoa mamangu huko in that ghettoish life to here, it's a very big achievement. Huko ndo bradhangu alitoa ughetto, till today is struggling to get the ghettoish out of him. So kuongelelea mamangu ati mali yako, that's not a thing. Ako Mlolongo, yes, ako single room, lakini si 3500, it's 4500. Acha kutoa thao, it's 4500. Anaishi kwa single room, she's alone, na wanaishi the same same building with my younger sister.
Sasa unajisikiaje wewe pia ulileta mtoto kwa, ulisema kwamba mtoto wako unataka kumgawa, anapitia magumu, ndugu zako wanamtesa, yani ni kama unateseka na unaishi kwenye nyumba yenye CCTV. Ni kitu gani ambacho kinakushinda kukaa na mtoto wako mpaka unamwacha na mama yako mzazi kwenye single room?
Okay, BK, ni vitu, okay, I'm a single mom, okay, and I weigh between kupea mtoto babake. My baby daddy is a very senior person, in case anyone didn't know about that. Uliza hata Kioi, alikuwa anatuma hata 35K akiwa kwa nyumba. He's a very senior person, and it gotten to the point like black tax was draining me so hard. I have to cater for my sister's hospital bills each and every a month, 2 months, namwambia be patient, after 3 months I'm going to get this money. It's not something that's imeanza jana ama juzi. Hiyo ni kitu yenye ilianza kitambo. My baby daddy used to cater for that mpaka akachoka na mimi, akachoka na sisi, and he had to leave cause sikuwa na any other source of income. You know, it's not something. My sister is suffering from hematometra, ana cervix. I struggled so much. Vagina yake ilikuwa 2 centimeters. 2 centimeters hata kucha itoshi. I struggled with her mpaka akakuwa na centimeters enough.
Wewe kwenye Ngoja hapo kwenye eti kipochi manywa chake
Ilikuwa 2 centimeters.
Mtume. Ehe.
Until nika struggle naye kutoka akiwa class 8. Hata akiwa class 8 nilikuwa nambeba kwa mgongo nampeleka shule. At that time I was 17 years. That's when I had to leave home to change home. It had nothing to do with anyone else. Hata wherever I went to go to college, nikafanya hospitality, nikafanya cake deco, hizo catering, everything, bakery, I did that on my own. Hata mama hajui kama nilienda nikafanya everything. That was ghetto life.
Back to the question, back to the question ambayo nimekuuliza bado hujanijibu.
Okay, what question?
Wewe usichukue mtoto wako ukaishi naye kwa amani ukaachana na ndugu zako, mama ndo kila kitu, kuliko kuacha mtoto, kwa sababu Peter amesema kwamba hautaki kulea mtoto wako kwa sababu unapenda starehe, unapenda sherehe, unataka mambo ya ujana, na mwisho wa siku lawama unatupia wazazi wako.
Sawa BK, hizo mambo za ujana ndo zimefikisha familia yangu mahali iko saizi. Ningekuwa sifanyi hizo mambo za ujana, ningekuwa naamka kwa kanisa kila asubuhi, familia yangu ingekuwa mahali iko, sistangu angemaliza shule, bradhangu angemaliza shule. Ningekosa kufanya hizo vitu za ujana, nilimpeana huko ndo nifanye hizo vitu za ujana, pia yeye asome, asikuwe mshenzi. Nilimpeana huko just to get a good life for her, not for anyone else.
And why una complain Why una complain online?
Exactly. Okay, nili complain cause I was overly drained. In a month, vitu zime happen over a month. I'm a human being. Sifanyi kazi kwa bank, I'm not robbing any bank. At the end of the day, family imeni drain. I have to cater for my grandmother, my mother, my brother, my sister, kila kitu it's on me. As a human being, those things overweighs you and it's okay to break down. It doesn't mean that I'm an alien. I'm not one. Lazima vitu zikinifinya, I cry about everything, I let everything go. Cause if I've been milked dry, what else do you expect? You do want me to behave like an alien? Nisi break out juu watu wengine you going to judge me eti nililia, nilisema staki na staki. The black tax itself was overweighing me and it was time I just had to cry and let everything go. It had nothing to do with anyone ama anything.
Don't you think it's high time wewe uchukue mtoto wako ukae naye sasa ili kuepuka mambo mengine ya kuja kulalamika baadaye?
Okay, BK. Nilikuwa na mtoto wangu since birth. At 1 year 2 months I had to take her home. 'Cause ningekaa naye nimpe nini? Nimpe mate, nimpe mchanga? Yeah, she's not an ant ati she'd feed on mchanga.
No, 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 no. Ni wasika.
Nikampeleka, listen, let me get you the history.
Okay.
Nilimpeleka home akiwa mwaka 1 na miezi 2. Nikaenda nikamchukua akiwa na miaka 2. I stayed with that kid mpaka akajoin hadi shule and everything. Kwa nini? I'll not explain. We had issues with my mom because I wasn't generating income at home. Tukiwa home juu unajua watu wengine, when life hits you up, unarudi home. At that time when I went back home, I wasn't taken as a daughter because they knew me as that person who generate income at their home. Nothing else was getting right when it comes to me, right? Nikatokanga kwenye nilikuwa, nikaambia mama, I'm home. I have nowhere else to go, sina kitu ingine ya kufanya. Pesa nilikuwa na get kutoka kwa baby daddy, nimewasaidia, nimefanya kila kitu.
Okay. Ni mimi au ni network yake?
Kitu yote nimewafanyia.
Okay. Yaani mpaka shetani
Wasn't received.
mpaka unanyongwa.
Vile nilienda huko home si kureceiviwa kama mtoto, cause walikuwa na expect wakuwe wana generate or you should be, walikuwa wanafaa kuget kila kitu yenye walikuwa wanafaa kupata. Singeweza. Nikatoka huko, nikafukuzwa home, nikatoka nikajianzia life. Mamangu alikuja mtoto wangu akiwa grade 1, akiwa PP2. That's it. PP2, tukaongea na family members, my uncle, my family members wote wakasema mom is lonely at home, last born amesha move out, mom is alone. Akasema nimpatie mtoto, mi nikapeana mtoto. That's why till now wamekatalia mtoto, sina mtoto saizi. Wenye anasema niendee mtoto, focus on yourselves. My kid is good, she's doing very good. Kila kitu yenye anataka anapata. With or without my presence, she gets all that she needs, all that she requires as a kid.
Na pesa mliokopa kwa Steve Nice ili kujisaidizana na matatizo ambayo yametokea mlishalipa?
Okay. BK, ilikuwa hivi. Ni vile sijaipeana hiyo story clearly. Ilikuwa hivi. Nilikuwanga, tulikuwa tumetoka, nilikuwa birthday ya best yangu, alikuwa na wines. Tukaenda na Kioi, nikamwambia juu mi sitaki ulete drama hapa, cause each and every time place tulikuwa tunaenda he used to create dramas. Nikamwambia acha tumalize birthday. Akaenda akakaa juu, mimi niko chini yake ananiangalia, nikamwambia I'm not misbehaving cause I know him. Akaniangalia, so that vile alikunywa sana, akakunywa akazima. Nikaanza kusikia pains from my hizi mbavu zinaitwa aje hizi. Nikaanza kusikia pain kwa mbavu. Sikujua what it was. Nikatuma mtu hapo nje, rider kwa hiyo wines, akaenda akaniletea painkillers, they were not working. Nikaenda nikaamsha Kioi, alikuwa amezima. Nikadrive, gari ilikuwa ya jamaa mwingine anaishi Fedha. Sijui jamaa anaitwa aje. Ni Mkisii. Nikadrive nikafika home, juu nilikuwa najua nikifika home maybe ni pneumonia na niko na deep heat, maybe I'd rub it nitakuwa sawa. Nikarub, haikuwork. Vile tulifika home, Kioi alikuwa amezima. Nikamwamsha nikamwambia, you need to get me to the hospital. Akaniambia kwa nini? Juu mimi sikuangi ule mtu wa kugonjeka ovyo ovyo. We went to the hospital, tukafika hii hospitali ameita aje? Tukafika hospitali iko Utawala. Tukiwa hapo nikaambiwa nifanyiwe scan sijui nini. Kioi akanifikisha na yeye akatoka, akaniambia anaenda kutafuta do. Hakuwa na do ya hosi. So huyu daktari nikamwambia akaambiwa afanye scan, akanifanyia, akasema kila organs zote ziko sawa, kenye anaona ni ovarian cyst. Na ovarian cyst haifai kuuma kwa mbavu, inafaa kukua kwa abdomen. Akaniuliza kama najua nakuanga na ovarian cyst, nikamwambia I know, sijui. Akaniambia sawa. So I was in so much pain. Now daktari they had wananiambia nipigie Kioi, nampigia, nilimpigia like 100 times. Aniambia nakuja na nimetoka huko, sijui nani amemtumia pesa kwa MoneyGram. I had to stay at the hospital for like 5 hours nikimgoja hadi my friends wakakuja. Alipata marafiki zangu wawili hospitali, ndo alikuja, ndo walisema hebu mdungeni sindano ya nini, ya uchungu, she's in so much pain. Okay, she's in so much pain. Nikadungwa shindano ya uchungu, nikatulia, nikamwambia hii uchungu ishi. Ilikuwa inaisha inarudi, inaisha inarudi, inapungua kidogo inarudi. So wakasema hawana CT scan, so we opted to go to Komarock Modern. That's when Steve Nice alituma 100K. BK, I'm not lying, and if I'm lying, maybe I would swear with my family then. Vile tulifika huko Komarock Modern, kwanza I received a call from my mom. Nikamwambia mom, niko hospitali na sijui kitu yenye nitafanya. Akaniambia, unajua nataka hii wiki unipe 20 cements, nataka kuenda kumalizia nyumba. Nikamwambia mom, niko hospitali, na gamble between my life and I sina hata otherwise, hata sijui kama sijui nitahudumiwa aje. Vile tulifika, Steve Nice alikuwa amepeana pesa ya unga, sijui it was something and 100K for me to get to the hospital. Vile tulifika huyo, nikaambiwa nifanyiwe CT scan ndo ilikuwa available cause hawakukuwa na MRI. Vile nilienda CT scan nikaambiwa niko na pleural effusion, my lungs ziko na maji, nikaambiwa niko na hernia na niko na ovarian cyst. Vile hospitali ya kwanza walisema niko na ovarian cyst, wakasema niko na hernia, niko na pleural effusion, lungs zangu ziko loaded na maji na nini ingine na ovarian cyst. Wakanipea results. Kioi akaniambia hapana, I have a better doctor mwenye anaweza fanya nini, anaweza kudrain hiyo maji. Juu alikuwa anasema nikae kwa hospitali nitolewe hiyo maji kwa lungs kwanza. Kioi akakataa.
Je, mlirudisha pesa ya Steve Nice hiyo 100K?
100K mi Steve hakukuwa amekopeshana. Hiyo ndo kitu yenye anataka kudanganya.
Na kwa nini Okay, na kwa nini baada ya hapo kama kweli hakukuwa amekopeshana na Kioi anasema kwamba mlikopa, but wewe ulimgeuka Peter Kioi ukamfuata Steve Nice mkaanza kutongozana inavyosemekana, Peter ndo ameongea.
Okay, acha tu basi mi niseme ukweli tu.
Okay.
Tulipatana na Steve Nice through Kioi. Tulipatananga Quiver ya Kilimani. Hiyo ndo siku yangu ya kwanza kuonana na Steve Nice. Mimi I wasn't so much on TikTok, sikuwa najua who is who. Vile tulifikanga huko Quiver, Steve Nice ndo alikuwa counselor. Kwa nini tulikuwa kwa nyumba na beshte yangu, Kioi akaleta beshte yangu kwa kitanda, akaanza kumweka vidole, akiamka amkule, nikaamka nikacheka. Kioi akanipiga, nikatoroka, nikaenda kwa huyo msichana na huko sijui kulikuwa kunaitwa nini, side za Kangundo Road. Nikatorokanga, nikajifanya naendea breakfast na nikatoka nikienda. Hadi akaniambia enda na gari usikae sana. Nikaacha kifunguo ya gari kwa hiyo nini ya mlango na nikatoka. Vile nilitoka hiyo time sikuwahi onana tena na nini na Kioi juu nilienda kukaa kwa hiyo dem. Udem vile tulitoka huko ndo alinipigianga simu hadi Steve Nice kina nani, mimi sikuwa najua hata kama kuna mtu anaitwa Steve Nice ako US ama Kenya. Alinipigia as a friend. Can you come we talk about this?
Mlitongozana au mkutongozana? Because Peter Kioi amekwambia wewe ndo Wewe ndo ulimtaka Steve Nice.
Hatujaitongozana na Steve. Amwambie Kioi basi atuambie basi. Kioi, mimi hata Steve Nice vitu tulikuwa tunaongea zilikuwa nikusaidia aje, how can I help you and that's it. Hakuna mimi ningetongozana na Steve Nice basi tungedate. Ningekuwa nangoja nini pia mimi?
Okay.
What would I be waiting for?
Kuna video Peter Kioi ameangukia, amesema kwamba mlifanya mapenzi mkiwa pamoja kama mtu ambaye mlikuwa mnaishi, mlikuwa mnarekodi, na amesema anytime ataziachia mkiwa wote wawili. So
Okay, tulichukuanga videos. I have the videos on my side too. Kama yako nazo akitaka kuachilia naweza achilia. It's a free world.
Hebu rudia.
Niko nazo pia mimi, I have the videos na ye maybe alipoteza tu anaongea. Achilie ndo nijue ako nazo.
Ako nazo sababu mimi nimepata notification ameingia Snapchat, so it means na amesema kwamba Snap, so
Azitume basi. Yeah, it's a free world. It's a free world. We live in on our own.
Kenye inamfurahisha anaweza fanya, kama akiziachilia zitamfurahisha, it's good. Pia mimi I'd be there to watch them.
Eti mpaka na anasema mpaka katika hizo video kuna moja unaramba kioo cha kujiangalia, unatoa ulimi kama nyoka.
Na yake
Nimeshtuka.
Yes, we used to do that. I'm a freaky girl. What do you expect?
Congratulations.
Thank you, man.
Na kwa hizo video ndo kuna ile sehemu mnadungana vidole au huko hakuna kwenye video?
Hakuweka hiyo yake ya kumweka vidole. Hatukuchukua hiyo part yake ya nikimweka vidole. But he knows I used to do that.
Kuna maneno hii TikTok. Anyway, thank you. Na nikuulize sasa, kutokana na hizi mambo zinaendelea za hapa na pale, hauhisi kwamba Peter Kioi kwenye maisha yako aliweko kusaidia?
Unajua hizi it's time.
Ambia na wadau Downloadeni Telegram. Yeah.
It's time. Acha nikuambie BK. Kuna time tu inafikanga hata ukikuwaje mzuri. Like he did everything worse. Kitu yenye worse yenye mwanamke angefaa kufanyiwa kwa hii dunia. And each and every time akikuwa na shida, I show up, I show up. Hii shida acha nikwambie BK ilianza wapi. Nilishaiwa live mchana. Nikasikia akisema ati tunakunywaga na yeye tunasahau kuenda home kwa callings. Nika request nikapanda, nikauliza Kioi, Kioi Uliniona mwisho lini?
Nilikuwa.
Uliniona siku yenye nilikutoa polisi na place yenye nilienda kukuacha na beshte yako mwenye alikukujia na gari, hata sikukaa hapo one hour. Na kunywaga lini na wewe? Nikamquestion hapo kwa live. Akasema najua unakataa juu kuna watu wanakuita babe. Obvious, he had to find a defense mechanism to cover that. Nikamwambia this is the last time that we have in interactions, cause nikiji associate na wewe I always get to lose my respect for nothing. Sijai kunywa na wewe since ile time tulikuwa na issues tukiachana till to date hakuna mahali ushainiita nikakuja. Vile ulitoka polisi, mi niliamka 5 nikapata umenitext saa 7 ukaniambia umetoka na ukaniambia nikuje Mirema na huku niona.
Nilikuwa kwa hiyo live yote alofanyika niliyaona.
Na mimi hakuniona.
But my question is, my question
I wasn't there, BK. Understand that I've been a good person. I've been there for him cause hakuna depression ingine inamsumbua. Kitu inamsumbua it's the fact that nilimwacha na hata ananiambianga vizuri nikimrudia atakuwa sawa. Siwezi, siwezi, siwezi. I've been trying so much. Mimi ndo nilikuwa najua kwa akili yangu kenye namsumbua, ndo maana I used to support him. At least he get to be a better person, not for me but for the next person mwenye atakuwa na yeye. But for this nilimwambia I'm done, nikamblock kila mahali ndo nikapata amefungua chai. So that's not thing.
Na ni ukweli ulitombwa na Kolo?
Sijawahi.
Mliwahi kukutana na Kolo mahali mkiwa wawili?
Hatujawahi. Lakini akitaka tutapatana. It's not late.
Good girl, congratulations.
Yeah.
Nasikia ulipigwa bonge moja la ngumi ukitongozana na mwanamke ambaye alikuwa anapita Kioi, huku mkikaribia mlango wa choo na nywele zikang'olewa. What happened?
Okay, let me say that story juu ndo alikuwa anasema tulipatana na yeye. I was out with my girls and boys. Tukakuwa tukikunywa tukikunywa. Nilikuwa nakunywa kwa ex wangu, sijui kwa nini hajamtaja. Ningemtaja kesho angeamka akiwa mbali sana. Tulikuwa tunakunywa kwa ex wangu. I was there, I've been there. Mi si hata sikukuwa najua kama Kioi was there. Kioi alikuja akaniita kwa dirisha na nikatoka nje. Na akanipatia bill ilikuwa ya Viceroy na maji. Akaniambia eti nimlipie hiyo bill. Unaona? Huyo best yangu mwenye macho yangu yenye tulikuwa nao akaniambia Kate kuja, mi hata sikuangalia, sikushindania na yeye, nikampatilishia bill yake na nikarudi kwenye tulikuwa tumekaa. Later on waiter akaniletea hiyo bill, nikamwambia hii si bill yangu na si mimi nimekunywa, patilishia mwenyewe. Sikuilipa na mimi nikaenda home. So with the fights, kung'olewa nywele, he's just creating stories. We had nothing. Hivyo ndo ilikuwa na anasema eti nilienda nikakuliwa na mwanaume akiona.
Eti nywele za katikati, hizo nywele za katikati ndo zimeng'olewa.
Nina nywele zangu zote kwa kichwa, zingekuwa zimeng'olewa zingekuwa vile ziko saizi. You cannot plait cornrows kwa nywele yenye imeng'olewa yenye hakuna.
Na we na Kadosi mkoje?
Kadosi ni MP wetu.
Guys, naelekea Kenya kesho kutwa, sitaki Subaru, if you know you know. Kwa hiyo okay, Kate, sawa. Thank you, very important. Kama unajua hivi leo ikitokea tuombe, itakiwa napitia magumu na wewe ndio ulikuwa mtu wake wa karibu na anadai kwamba vitu vyake vingi viko ndani kwako. Anaishi maisha magumu, leo umemuita homeless. Hawezi kwamba kuna kitu aliwahi kujenga kwenye
He is homeless. Hakuna Kenya alikuwa amefanya kwa maisha yangu BK as a person nime reciprocate. I've been there for him at his lowest. Ako kwa club ananiambia nitumie 1200, namtumia thao, namwambie sina 200, ang'ang'ane cause I know him. Is someone that kama ni kureciprocate uzuri, I've done enough. Nimemng'ang'ania, ameenda hadi rehab, ametoka pesa yenye mlichanga ya hospitali alienda karent nyumba. That was a very good decision for him.
Hapo hapo hapo, na amesema kwamba mtu wa kwanza wa kuomba alivyochangiwa ile juzi 280, ulikuwa mtu wa kwanza wa kuomba pesa na akakutumia.
Nikamcongratulate for that. Unajua hata acha story ya kunitumia pesa. Watu wakisema amesema nilikuwa hospitali Kenyatta nilimpata amelazwa. Sikupata Peter Kioi Kenyatta mimi. Alinitumia picha alikuwa KNH na akatoka juu hakuona ugonjwa yenye alikuwa amegonjeka akatoka hospitali. Mi sikumpata hapo. Watu wenye walikuwa na wao, they're my friends, they're Kamba, they're my friends. Wakaniambia wako town. Nilikuwa nimetoka na Uber mpaka Kenyatta, kufika Kenyatta sikupata mgonjwa. Vile nilitoka Kenyatta nikakuja wakasema wako Meat Lovers. Nikaenda Meat Lovers sikupata Kioi. Unaona, nikauliza Kioi ako wapi, nikaambiwa ameenda kwa Shiko wa hii style kununua manguo. Kioi alikuja kama amevaa nguo mpya kutoka juu mpaka kiatu ilikuwa mpya. Alinipata kama hata nimeshakula. Nilimuomba chakula akiwa wapi kama mi nikifika sikumpata.
Okay, hiyo ni ya hospitali. Na kuhusu mchango aliochangiwa ya 280 ambao
Mchango vile alichangiwa ilikuwa after sasa mchango hiyo siku ndo mwambie aende hospitali after mmechanga. Kioi alinipigia simu akanionyesha nyumba vile amefurnish, viti zilikuwa hivi grey white, ati viti nini. I used to entertain him nikijua kenye inamsumbua ni depression cause he thought he had banged a bang or something. Nikamwambia, akanionyesha nyumba hadi kitanda iko na drawer, akanionyesha, akaniambia kesho anaendea viti, anaendea utensils, anaendea carpet, anaendea meza, anaendea nini, kila kitu. So pesa yenye yote ilikuwa kwa mchango, Kioi alienda akarent nyumba Mlolongo phase 3 na akakaa huko until when huyu msichana mwenye anamuita Amalia alivunja kitanda yake na akapeleka kitanda yake kwa Amalia na akamwambia hizo vitu zingine zinafanya nini huko, cause caretaker alikuwa anataka kulipwa. Kioi cannot pay responsibility, haezi lipa ati rent January, ati mwezi imeisha alipe rent. He cannot do that.
But
Akatoa vitu zake akapeleka kwa Amalia. Mimi hakuna pesa yenye alinitumia kwa 280,000.
pesa ulikula haukula?
Aonyeshane aseme nilitumia Kate 40,000, 50,000, aonyeshane aseme alinitumia pesa ngapi. BK, hakuna pesa Kioi alinitumia ya mchango. Hakunitumia shilingi hata moja. He never sent even a dime. Not even a shilling. Hajawahi nitumia. Aonyeshane tu aseme after hiyo siku ya mchango nilitumia Kate 50K, 100,000. Aoneshane aseme alinitumia hii. Hakunitumia pesa. Atafute njia ingine ya kurudi kwa internet and not with Kate. I can mess him when I want to. Nina vitu mingi kwa akili bana.
Na ilikuwaje ghafla bin vu ukiwa kwenye mahusiano na yeye ukaenda kunyongesha Big Daddy ukaanikwa?
Sikukuwa kwa mahusiano yoyote na Kioi. Siku yenye nilitoka kwangu nikampata huko akiwa na wanawake, anaambia watu eti tunakula goat, goat yenye ilikuwa imenunuliwa na watu wa apartment yetu, kila kitu. Vile nilimpata hapo, nikatuma hata vile nilikuwa nimeenda kufunga mlango, hata hakuwa anafunga nyumba yangu. He used to be there. I had to take police officers with me waende wamtoe kwangu. Akaambiwa atoe kitu yote yenye ilikuwa kwake. Hakuna kitu yenye hakuna.
Swali langu nimeuliza, Ilikuwaje ukiwa katikati ya mahusiano yako na Peter Kioi
Sikuwa kwa mahusiano na Kioi. And whatever that I did after Kioi, it's my responsibility, not his.
Ulijikutaje kwenye mikono ya Big Daddy ukinyongeshana, mwisho wa siku kaanikwa?
Bigi ni rafiki yangu sana, na hiyo Kenya watu wanasema nilianikwa, sikuona. Mnaweza mwambia nianike tena nione.
Sisi tuliona, ndo maana tunakuambia. Thank you.
Akianika tena nitaona.
Go kwa biashara, congratulations ya.
Kazi ni kazi.
Upange kabisa, wasikupangie maisha.
Kazi ni kazi. Kenya nafanya na maisha yangu ifai kuhusu mtu yoyote. It's my life. I have my identity card with me. I have my passport with me. So it has nothing to do with anyone. Before I got into where I am, I had a life way before I got into here.
Congratulations. Wape mpaka kiwanyonge.
Thank you. Hata shingo.
Na ili ghafla bin vu, kuna kauli ambayo unapenda kuitumia sana. Eti nataka unatamani kujiua kama isingekuwa hiyo tattoo. What happened na kwa nini unataka kujiua? Uliongea juzi.
I've been suicidal for a while due to my own personal reasons. That's why I have my semicolon with me. Semicolon in a symbolize suicidal that didn't happen.
Eh?
Yenye haikuwa successful. That's the meaning of my semicolon tattoo and that's the meaning of my Hindi tattoo yenye watu wanaulizanga inamaanisha nini. I survived. I didn't get to die. So I wear that semicolon tattoo proudly anywhere, any day, anytime I'll show off. Because life gave me a chance. Yeah.
Anyway, congratulations.
Thank you.
Maisha ni ya kwako Kate. Yeah.
I thank you.
Na
No.
ni ukweli hivyo viti vilivyopo ndani kwako ni vya Peter Kioi?
Hakuna kitu nilitoka nayo ya Kioi mahali, na akitaka kujia vitu zake alitoa na askari. The cops were there, and when he tried to threaten me, that's why they had to go harsh on him. Ndo maana they had to take him forcefully to the station. He stayed there 2 days and I had to let him go. Vitu zake ziko huko nje kwenye aliacha, I don't know, because I shifted from that place. I left his belongings there. Hakuna kitu yenye nilitoka nayo huko ya Kioi, na kama iko anaweza kujia.
Je, senior person wa Orengo anajua?
Hakuna mtu mwenye ajui. Hakuna mtu mwenye ajui mwenye he or she is supposed to know.
Thank you. Kwani unajutia kuwa na Peter Kioi kwenye maisha yako?
Sana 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 sana. I had a very good life, a very peaceful life, a life that wasn't on social media. And anyway, don't regret being in the platform, but I regret kila time kuitanishwa na Kioi, someone who hasn't put his life together, someone who doesn't know what he wants in life, someone who has given up on himself, someone that has nothing to lose. That's the only thing that I regret. Maybe ningekuja kwa social media with someone else, but not him. I regret that. I won't deny. I won't deny. BK, I regret that a lot. I wish ningekuja kwa social media with a different person. Of which when I met him, I didn't know that he was on social media. I knew nothing about shy, nini, sikuwa najua anything. But the only thing that I regret is associating with him. I'd have chosen better. And given a chance to go back, I'd never choose him. That's it. Thank you.
Na mbona ulimrudisha nyumbani kwako baada ya kuachana mara ya kwanza mkarudiana tena mara ya pili?
Tuliachana mara yenye mlijua ndo ilikuwa mara ya mwisho. Hatukuwahi rudiana tena, BK. Okay, on the phone Mimi sitaki mtu aniambie ati simu nilifanya nikafanya. Simu yenye tulienda kuchukua nilimpea 10,000, akanipea 20,000 cause alikuwa amepiganisha simu yangu kwa ukuta, ilikuwa imeharibika. Nikachukua hiyo iPhone, hata sikuwa nimemaliza 24 hours nayo. 24 hours nayo, alikuwa ameshakanyaga na gari. Okay? So about the phone, kama nataka simu yake, maybe I'd locate it, naweza ifind cause niliacha kwa vitu zake, kwa belongings zake. I don't know where it is at the moment, but one thing that I know, it was on before I left.
Unakuwa unahisi kwani watu ulivyoenda rehab ulikataa kufunguliwa mlango?
Si mimi peke yangu nilikosa kufunguliwa mlango, BK. Ni vile nilipata watu huku nje, they have a different narrative. I'm not that person who'd wake up and choose to explain herself. I'm a very nonchalant person.
Eh? Hebu rudia chote.
I'm a very nonchalant person. Like when it comes to me, then whatever anyone else is saying about me doesn't bother me. That's why I don't respond to every crap or anything that's said on social media. That time nilienda huko and just like any other person, nikaambiwa you have to take a month before you get to see mtu mwenye ako huko ndani, na yeye mwenyewe ndo alinipigia simu. He used to call me, hata story ya callings alinipigia simu hadi akaanza kuniambia ati when it comes to you sijui nini, akaanza kuni guilt trip. That's when I went there. Nikajua maybe he has done one or two things, I should reciprocate the energy too. Upon going to rehab, nilienda just like any other person. I was so innocent. I knew nothing. Hata I knew nothing. Hata sikuwa najua kama ati watu wanaandamana. Sikuwa najua anything. I went there with my snacks, nikaknock cause ni gated community na iko na nyumba kama za watu wenye wanaishi. So kuna bell nje, ukiwa nje gate huwezi ona ndani. Unaona? So vile nilifika wakaniambia huwezi ona huyu mtu juu hajamaliza mwezi. And I was like, okay. Mi nikarudi kwa nyumba. Biki, hata nilishangaa ukisema nilikuwa na nguo imetoa matiti nje. Sijui nilikuwa na nini.
Eh, matiti ilikuwa imekusimama na sura imekuvimba.
Sikuvaa nguo iko na matiti nje. I didn't.
Mimi nikajua labda yani no, yalivyokuwa amevimbiana mpaka wale watu kushindwa kwa kuingiza ndani walifikiri labda unakuja kuna nini.
Nilikuwa nimevaa jumpsuit ya black na niko na trench coat juu.
Unajua nilifikiri labda unakuja kunyonyesha watu wa rehabilitation.
Na sikuenda na nguo ilikuwa na matiti nje. I know how to dress.
Na ulikuwa umevimba uso mpaka ukaulizwa mbona umevimbiana.
I had been crying the previous day. Kwani mnasahau hiyo ndo siku yenye nilikuwa nimeshinda nimelia the whole time. I was crying, my eyes were swollen. Nikamwambia, forget about my eyes swollen, I've been crying. Nikamwambia, can I see him? Juu alikuwa ameniambia nikifika niseme I'm the wife. Hata si kusema hizo story, hata I'm the wife ama anything. Kioi was trying to get a scapegoat ya kutoka huko, kutoka rehab, and he wanted to use me. That's why hata siku yenye alitoka rehab, the previous day alikuwa ameniambia nikuje huko before saa 4 huko rehab. Nikafikiria si last time waliniambia ati nisiende huko mpaka mwezi isha, and that's a rule that's there. Nimeijua baadaye, like huwezi visit mtu kama hajamaliza mwezi kwa rehab. Sikujua kama that rule was there. Hiyo siku vile nilipigia simu akaniambia niende huko saa 4, sikuenda. Nikapigiwa hadi na namba ya rehab 0792 something. Sikuenda. Nikajua mi I don't want to kujiingiza kwa vitu zenye sijui na sitaki kuenda huko cause nilirealize there's something that Kioi was fighting so hard and he wanted to get out of the rehab through me. That's why sikuenda hiyo siku, BK. I would lie on things but not on that one.
Je, ikisemekana labda alivyokunyonya damu, kukuuma meno na vitu vingine au ukamdunga vidole, si ni ngoma draw mlipatana mkijuana?
Si draw, yeye ndo alikuwa na mimi nilitoka sitting hata the first day. Mimi I've never done that. Sijaiweka mwanaume wote kwa hii dunia vidole kwa matako.
Eh?
Sijawahi kwa hii dunia ever. Mimi nilimpata amechora bend over kwa nini? Kwa kitanda. Na mimi nikaweka Vaseline, nikaweka kidole ya kwanza, ya pili ikaingia.
Nikasikia inaendelea vizuri, akisikia vizuri. That's not my mistake. He wanted that pleasure. I gave it to him. Wewe hata ikikuwa ni wewe mpenzi wako akwambie nifanyie hivi.
Usinijumuishe kwenye ujinga wenu. Koma ulivyokoma kama ulivyokimbizwa rehabilitation.
BK, BK sikia, hapana.
No, usinifananishe na
Kukimbizwa, yes, kukimbizwa rehabilitation. Stop putting it that way.
Hapana.
Unajua watu huku nje wanaitake tofauti ukiongea hivyo.
No, kutoingia ndani tayari ni kama kukimbizwa, kuto kuruhusu kuingia ndani. So kama ulivyo
Oh, si hivyo, ambia watu tu vizuri. Mi sitaki hizo stori za nilifukuzwa, nilifanya. Mi nilirudi home vile nilikuja.
So unajuta ikiwa ni hivyo, unajuta kama ulimfanyia hivyo, wewe unajuta yeye kwa kuuma meno na kuong'ota na kuondoka na nyama ya shingo.
Hiyo haihusiani na mapenzi yake. That was his fantasy. Hizo ni vitu zenye alikuwa anataka kufanyiwa na nikamfanyia. Hiyo haihusiani na yeye kuniharass. Mimi that wasn't harassment. It was pleasure. He wanted that. He wanted to feel that way. I never wanted to feel any pinch of pain. That wasn't my thing. He wanted that, I gave it to him. Mimi sina regret yoyote. Hiyo ni pleasure yake. Yeah, hiyo ni fantasy yake. Hiyo ni kitu yenye anataka kufanyiwa. Juu aliniambia nataka, akabend over, I did my deed. What else?
Kwa hapo vidole vyako vinanuka mavi.
Havinuki saizi, viliacha kunuka.
Ah?
Viliacha.
Unaonaje mtafikia wapi na hii vita yenu between you wawili?
This is the last time that naongelelea hii story BK, ndo maana nimekuja kwa hii platform. Sipandangi kwa platform kujieleza. This is the last time. Akitaka aendeleze, akitaka asiendeleze. Asijifanye mzuri na yeye analala mahali giza imempata. These are two things. Anafaa kubali. Yaani hiyo nitaongea ukiniambia niongee maneno ya mwisho.
Ongea.
Anafaa kubali he doesn't have anywhere to call home ama a space to call home. Akubali watu wamsaidie, but in that manner, in denial, analala mahali giza imempata. Giza ikimpata Mlolongo kwa Mlolongo, giza ikimpata Mirema kwa Mirema. That's not a life. And hiyo ndio kitu kwanza inafanya to me and to where I am this day and the connections that I have and the connections that he found me in. Hiyo ndio kitu inafanya ni regret. Hadi nikiambia mtu eti ni ex wangu ni fulani, hadi watu wananiambia like ni nini ni nini, naambia I didn't know better. I wish I knew better. So kabla aanze kusema na huyo mtu wake, kitu cha kwanza hakuna snacks zenye pesa snacks alituma kwetu jana. Na the last time he was at my mom's place alipata brother yangu, akupata hata mamangu. Mwambieni aache kuenda kwetu. Alikuwa huko juzi, the last week alikuwa huko juzi. Aache kuenda kwetu, afocus na vitu zingine za maana. Ache kujifanya mjinga. I can be more stupid than he is when I want to.
Unahisi pesa ya pombe anapata wapi? What do you think kwamba mtu kama unamjua zaidi na mambo yote alikuwa anayafanya unayajua, unahisi pesa inatoka wapi?
Hata hawa wanawake wa majuu wenye wanajifanya wanamwambia can we help you, ati unaambiwa uache pombe. Let me get you one bottle of this, acha nikubuyie, acha nikutumie hii pesa, acha nikutumie pesa. Wanawake hata mtume 200,000 hazitatosha kulipa madeni Kioi ako nazo Utawala. Hata ni vile sitakangi kuset him up when it comes to Utawala. Ndo maana ako Mirema na Mlolongo. Akimaliza madeni kukuweka madeni Mlolongo, atahama tena atakaa Mirema. Akimaliza madeni Mirema, atajua kwenye ataenda. It's only that I've never akisema akinibuyia nguo alikuja akanipiga hadi akaniuma hii scar yenye iko kwa mdomo. Vile aliniuma hiyo scar, that's when alifanya nini? Alinibuyia nguo. Unaona? Vile alinibuyia nguo, mi sikukataa nguo, niletewa nguo ilikuwa ya red na ikukuwa my type of a cloth. Nikaipeana nikajua ah, that's it. Mara ya pili, hii ndio ilikuwa mara ya kwanza. Mara ya pili, mi nilikuwa kwa best yangu, nilikuwa nimeshatoroka home. Akaniambia niende kwa Ashley, niende nichukue nguo. Mi nikaenda nikachukua nguo.
Bag na kadenim ka koti ka white. Hadi wa leo juu alikuwa anamjua, I introduced him to them juu alikuwa anamjua, hadi wa leo hajailipa Ashley. I broken my friendship with Ashley because of him. Hajawahi lipa na niko sure atawahi lipa. Kwenye tulikuwa huko na kina Chicha huko kwa Kadosi huko ajuu wapi, ni vile alikuwa anaambia watu ni wagonjwa, otherwise angekuwa alipigwa vibaya sana.
Wow. Ikitokea ameposti picha zenu mkifanya mapenzi kwa pamoja, utakimbilia polisi?
It's upon him. I'll choose what to do with that. Kioi ingekuwa si kina Base TV wanamwambia afanye vituko, mara amepiga Frida Base TV, she's on the neck, she wants to do this, anashughulika kila kitu. And kama without that, Kioi would be behind bars right now. But hawa wanawake wanam enable, continue enabling him until you get to be the victim, until you get your daughter to be the victim of Kioi. That's when mtaacha hizo vitu za kushinda mkinini. Mara eti akienda ndani mnatuma pesa ya bond, mnatuma pesa ya cash bill, mnafanya. Siku itafika ya kusimamisha. Mwisho wa kukimbia ni kusimama. You cannot run all your way life. You cannot run. Huwezi kimbia hivyo ati unaishi kukimbia. Mwisho wa kukimbia ni kusimama. Atasimama siku moja. That's my view on that.
Kama aliwahi kuwa mpenzi wako wa karibu, uliwahi kufikiria kwamba ipo siku mtafikia katika hatua kama hii ya leo, kama mambo ambayo yanaendelea?
Nilifikiria, and that's why it's not bothering me. Nilifikiria na nika accept that this day would come after I knew the kind of a person he is. Alikuwa ananiogopa mara za kwanza nikiongea kuwa naongea cause he knew I have a lot in plate. Mpaka huyo demu yake Miss Pretty, mtu mwenye anafaa kukua rehab. By the way, your girlfriend Miss Pretty anafaa kukua rehab saizi. Aache kuuza private parts jamani. He should do better. She should do better.
So ukisema wait, wait.
Until that time ndo huyo msichana akamleta akamwambia fanye hivyo.
Ukianza kumwambia kwamba girlfriend yake anauza sehemu za siri na wewe pia mwenyewe umekubali unauza sehemu zako za siri, tofauti iko wapi?
Mimi nitauzia mtu mwenye nataka juu amesema nauza. At least sikumuuzia, alikujanga akalala kwangu way before hata afukuzwe huko kwenye alikuwa anaishi. Hata akifukuzwa alikuwa anaishi kwangu. Hata caretaker akimtumia messages akimwambia ulidanganya, ulilipa last month, ukaedit message na haikuonekana, alikuwa kwangu. So I don't care about that. Kila mtu afanyie vitu sehemu zake za siri kenye anataka kufanyia.
Basi kama umesema so you don't have to complain about
Ukiuza uza. I'm not complaining about her.
your fellow.
You mistaking me for that. Afai kuniambia ati I'm doing ati niliongea just because of her girlfriend. There are better things that I should talk because of, not him having.
Yeah.
I've known 100 ladies since I left him. It's more than 100. Kwa nini basi I wouldn't have talked about them? He can do better anyway.
Anyway, unaweza ukanitajia mama 10 ambao unawajua walikuwa kwa inbox ambao ulimkuta nao?
Siwataji right now, they're my friends.
Oh, so ulimwibia urafiki na Nyege. Sababu labda wao ndio walikuwa wanamsaidia, kwa sasa wewe ndio umeondoka nao.
Walijua who he was. I used to blind them, we cool until they realize it's not cool like it used to be. Wao kumuondokea, walimuondokea and that's okay. I thank them for that, but mention them it's no. Cannot do that. They're my friends.
Umesikia ameandika, unamjua mama yake mzazi?
Najua Mary Kioi and she knows me better.
Uliwahi kuonana?
Tumejuana sana. She's the only woman. Imagine kitu yenye watu hawajui. Kioi ametoka from a very respectful family. It's only that Ni vile, I don't know, maybe he was born different, I don't know. Siwezi ongelelea story mingi kuhusu mamake. Mamake is my best friend. She tried until she couldn't anymore. So I don't blame her. She's my friend. I'd wish to have a mom like Kioi's mom. Even in
Kama kweli unamheshimu mama yake Peter Kioi na ni mtu mzuri, why sasa huoni kwamba akigundua labda unamwongelea mwanae hivi, kwa huo urafiki na ukaribu utakuwepo kweli?
Anajua na tuna huo ukaribu, anajua mambo zake zote za Kioi kwa social media, she knows everything. So that wouldn't be good or bad news. She knows I got into this point. Si kuongea juu nilikuwa nataka. I think she knows. I called her a million times to solve issues that were at hand. Mpaka yaka give up. She's a very good mom. Yeah. I applaud her for that. Mary Kioi, I applaud you for that. I'd wish to have a mom like you.
Anyway, ni sawa, nikutakia usiku mwema. Niliyotaka kuyajua nimeyajua. But tunasubiri mtuletee hizo video zenu ambazo mnatakaribia kuzitoa za uchi, tuangalie mastingo, tuangalie namna kunavyoenda, na kama mtaendeleza vita it is okay, but anyway, mimi sina cha kusema.
Hatuendelezi vita, BK.
Yeah.
Siendelezi vita na mtu, sinanga nguvu ya vita, sijui kushambana. I don't know how to get vulgar. Mimi nikiongelelea kitu naongeleleanga ukweli na kitu yenye najua. Nitasema ulifanya hii tarehe fulani na ulifanya hivi na hivi. Hata nikiulizwa anywhere else I'd say the same thing. So mimi sijui kutukana, sijui kutumia hizo vulgar words, sijui, but kama ni ukweli I say the facts. Ulifanya hivi, ulisema hivi na ukafanya hivi na hivi. Unaona? So juzi mkisema kuna mtu ameniambia eti mimi mambo ya pastor sijui guys. Sijui, but najua alipatikana kwa nyumba ya dem na boyfriend yake akapigwa, ndo maana ako na alama kwa uso. Else there, dem mwenye alimwendea huku Utawala, huko Mlolongo akionekana na alimpeleka kwake vizuri.
A moment.
So
No. Hapa karibuni ulisema kwamba alikutwa amelala kwa nyumba ya wenyewe amekosa pa kulala. Hukutuambia kwamba eti amekutwa na boyfriend, boyfriend amemkuta na msichana mwingine. Haukutuambia hivyo, umebadilisha tena.
Sikusema mimi sijaibadilisha statements zangu BK, cause I always say the truth. Nilisema Alipatikana, yes.
Umesema hivi.
Sikusema alipigwa, but right now nawaambia ukweli, alipigwa na huyo boyfriend ya huyo dem, ndo maana ameumia kwa kichwa, akatolewa kwa nyumba usiku. The following day akapatana na jamaa mwingine, I won't say the name juu ni best yake atajua. Akapatana na huyo jamaa, akiambiwa rent nyumba ana get aggressive. Juu anataka watu wajue ako na maploti, ako na manyumba, ako na magari, of which he has none of them. Adanganya watu huko nje na vitu zingine like manyumba, magari, that's a lie. Wakakosana na huyu jamaa, but nilimwambia give him another chance, talk to him another time. Lakini kenye mnafaa kumsaidia nayo ni pesa, si kitu ingine, of which ni pesa ya juu kumanage. Get whoever is dating him, get him a house na ukuwe responsible kulipa kila mwezi juu he cannot do that on himself.
Haya Kate, nikutakia usiku mwema. Thank you for clarify the way ulivyo clarify upande wako. Sijaji, sikujaji wewe kumjaji yule, si kwa sababu si kuwepo kwenye mambo yenu. So, mimi niko hapa kunywa chai yenu, but umeongea, tumekusikia. Asante sana.
Ah, karibu BK, kuwa na usiku mwema pia.
Okay, sawa.
Machozi yanakwenda na maji. Wengine tumelia muda mrefu, wakati wa kikoloni tulikuwa tunalia, tumeuzwa kama kuku, tumeuzwa kama nyama. Wakoloni, wakoloni, Waafrika msisahau Afrika, tunanukumbusheni hata watoto zenu muwaambie, tuliuzwa kama kuku, tumechinjwa kama ng'ombe. Waafrika, Waafrika, wema wetu umetuponza, wema umetuponza. Wakati wamekuja tumewakaribisha, lakini wakitupindua tumekuwa watumwa. Wamenyang'anya mali ya Afrika, mali ya Afrika, Afrika wamenyang'anya.
Have good night guys. Mungu awalinde nyinyi wote na familia zenu. Niwatakie usiku mwema. Mungu awape riziki ya halali na wale ambao mmekosa muweze kufanikiwa. Na wale ambao mnapitia magumu, Mungu awaonekanie. Mungu ni mweza juu ya kila kitu, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi siku zote yani. Huo ni nani ametuma request anataka kuongea? Mimi naaga, wewe unatuma request. Kuna
Mike.
Aha, karibu.
Niaje bro?
Ongeza sauti kidogo.
Yeah, uko poa?
Ndio.
Yeah, mi pia niko poa.
Aha.
BK, nilikuwa nimekuja kusalimia tu.
Karibu.
Yeah. Nilikuwa naomba, nilipoteza kazi last year.
We utanikoma. Umeandika comment kubwa kubwa ukimcharaza Kate hapa, umepoteza kazi tena. Ulichokipanda nitakacho kusema tu ukweli. Umekuwa unaandika nikikuangalia comment kubwa kubwa ukimkanyaga Kate. Sasa umepoteza kazi. Mimi nahusika na nini jirani? Niache nikapumzike kwa amani. Nilisema hivi katika hii TikTok, mjifunze kunywa chai peke yake. Sasa angalia. Inawezekana hii kazi ambayo ulipoteza ni kwa sababu umebeba machungu ya watu, ya vita za watu wengine. Mwisho wa siku Mungu anaangalia. Sasa huyu tutadili na kazi au tudili na machungu? Sasa nitafanya nini jirani hapa? Kimekuramba. Mimi sihusiki na mambo ya kazi. Na sipo kwenye michango sasa hivi. Nimemaliza biashara. So, I'm sorry for that. Umeandika comment, nilikuwa nakuangalia jirani, nasema labda wewe ni Peter Kioi. Mpaka nimeenda kukuzoom na account yangu nyingine nikagundua wewe ni mtu mwingine. Anyway, yeah.
Pole pole.
Eh? Pole tena. Pole sana.
Nilikuwa naomba tu kama mnaweza nisaidia na transport nizunguke zunguke nikitafuta kazi sasa hivi.
Wewe Tafuta wewe sasa transport atoka wapi?
Sina chochote.
Mtafuta huyu Kate, sio kwa ubaya. Mimi sitaki mambo ya michango hapa kwa platform yangu. Hiyo mood sina. Mtafute Kate huyo vizuri, umesikia labda nana nyongesha, mnyongeshane. Mjikute mna trendi, mwisho wa siku mtafungua live, muingie tuje tujazane tunywe chai, ndio biashara imeshafunguka. Kama alivyofanya huyo aitwaye Mkamba na mpenzi wake Chichi. Yeah. Nakupa idea, siri ni ring light. Yeah. Usinitie dhambi za jioni saizi nimeshaaga watu wangu, mimi naenda kulala. Nisiongee vibaya. Nikutakia usiku mwema. Haya. Majirani, kwaherini, tutakutana kesho. Kesho pia ni siku. Chai ya leo sikumaliza, niliwapa nusu. Tuna mwendelezo. Yeah. Mungu awalinde. Kwaherini guys. Yeah. Na TikTok watu hami. Kwa starehe hizi, kwa utamu huu wa TikTok, unahama unaenda wapi? Tulishasema hii Ngoja nisiongee, tutaongea kesho, nishawaaga. Niangusheni akaunti. Yeah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.